أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، نحييكم بالتحية المباركة من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesababisha sote tuwepo hapa siku kama ya leo. Lakini pia sala na salamu zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhirun, Sheikh Hassan Ngonyo, Qari Khomeini, Sheikh Maulana, imamu wetu, wajomba zetu, Sheikh Abubakar, na kuwakilisha watu wote wa kituo, lakini na Sheikh Muhammad Muhia na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii muhimu kutambua uwepo wa Sheikh Ali akiwakilisha Masjidi Madinati Munawwara kwa Mama Chuchu Kiwalani, na Sheikh Hassan Juma na wengine wageni wote, karibuni sana katika busatu hili, na rasmi lishafunguliwa na tumetanguliwa na matayasara min alquran na nashid kutoka kwa Sheikh Hassan Ngonyo, lakini kwa maksud tumemweka akiba Sheikh Muhammad Muhia ambaye ama karibu tutampa nafasi naye aturahishe katika baraza hili. Lakini mbali ya makaribisho rasmi tumeanza, nirudie tena kusema karibuni, na ratiba itakuwa ni vile vile. Tasummarize kidogo khutba ya Ijumaa, alafu na headline leo ya ofisi inazungumza kitu gani kuielekea jamii, alafu baada ya hapo tumalizie na ladhiza, tuombeane Mungu tupate baraka baada ya sala. Lakini pia tutamkaribisha mzee wetu ambaye yupo kuliani kwangu, kama sijasahau vizuri, wiki iliyopita aliweka azma atatutembelea angalau kilma kimoja au mawili, na kama sivyo basi hata kwa salamu, ili iwe ni ukaribisho rasmi, sababu busatu hili ni la Waislamu wote, lakini pia ni junction, ni makutano, ni meeting. Nasema there is a meeting today. Tuna mujtamaa leo hapa wa kukutanisha fikra mbalimbali. Siku hizi watu wa dawa tu na tabligh ndio wamerudi nyuma, lakini tulisema siku ya leo ni siku ya kusoma hayatu sahaba, maisha ya masahaba. Bwana, kwa kawaida khutba ya Ijumaa inazungumzia shabaha na matukio ya wiki, na kama hayapo unaangalia muktadha alhal, kinachotrendi kwa wakati huo. Leo tulikuwa Mwananyamala, khutba imezungumzia rufaqa usu, marafiki waovu ambao wanaweza wakaharibu maisha yako, na Muislamu kujichagulia marafiki wazuri ni muhimu sana kwake. Hivyo natanaam, kwa sababu wote waliokuwepo hapa ni wazuri, wana sifa nzuri, na sisi tunapenda kusurvive na watu wema, kuishi na watu wema. Wallahi, pamoja na furaha ya kukutana, lakini lengo la kila mmoja wetu dini zilizokuwepo hapa. Msomaji anakuja anajua atasoma kitabu cha Allah, mwimbaji anajua atakuja kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye mawaidha anakuja akiamini anakuja kuhofisha, na mwenye ujuzi wa kamera ana imani atakuja kusambaza nakala hizi zifikie umma. Hakuna malengo zaidi ya hayo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuwafikisha hivi mpaka mwisho wa pumzi zetu. Na kwa sura hii si ajabu mmoja wetu, japo hatuombi, akidondoka kwenye busati tahamakia akawa amekwenda peponi. So ninachoamini mimi, mwisho wa busati hili kuna msamaha wa madhambi. Marafiki ni hatari sana, hasa rafiki mbaya, athari yake ni kubwa kuliko rafiki mwema. So ujahili una nguvu sana kuliko wema. Watu wanafanya wema, mtu kaoa, lakini husikii matangazo wala mshangao eti wale wameoana, na ndoa ni nyingi, lakini situation hiyo hiyo afumaniwe mtu. Kigundua kazini, hata yule mzinifu naye anashadadia. Ubaya una nguvu kuliko wema. Na tunaambia fattaqu mawaqi'u tuhuma, tujiepushe na vyanzo vya kutuhumiwa. Usikae kwenye ubaya ubaya, usiingie baa ukasema mimi nakunywa tu soda, utatuhumiwa. Umemuona baa. Rafiki wa kwanza, nafikiri tutaje watatu tu ili ratiba ya leo iwe nzuri. Kuna rafiki wa kwanza ukiwa naye, haya masala ya elimu kwako itakuwa sawa na kituo cha polisi, huwezi soma. Yeye kazi yake kuponda elimu na haoneshi umuhimu wowote wa ilmu. Unasoma ili iweje? Kuna wasomi wengi wamejaa mtaani hawana hata kazi. Wengine mama ntilie washazalishwa, wengine makonda. Hata uwe konda, elimu umuhimu wake uko pale pale. Elimu ina izza, na hatusomi kwa kubagua elimu yoyote. Kinachotakiwa uipe haki yake, soma mwanzo mpaka mwisho. Kama ni haya masala ya kuedit na kamera, usiwe tu umechukua juu juu, umemwona mwingine anapiga kamera. Sunna ya mambo ukiwa hujajua vizuri inakupelekesha. Somea, bobea, utaona faida yake. Hata ilmu ya dini somea, bobea. Angalia Sheikh Muhammad Muia amekwenda mpaka Masr, ameendelea kusomea na kubobea, bila shaka anaona faida yake, akiitwa huku na kule, pamoja na chuma cha Mkuranga na wote wasomaji wameona faida. Lakini ilikuwa nkuchungulia dirishani fulani kaghani, basi kila siku kipande ndo kile kile, hakuna faida. Lakini angalia chuma, utafikiri ile jina kazaliwa nalo. Hii yote ni sababu ya kubobea, sababu ya kubobea. Rafiki wa pili ukiwa naye utajuta mpaka unakufa. Usikubali kujuta. Utakuvutisha bange, utakuwa mteja wa madawa ya kulevya, atakuonesha ngono zembe, utapata ukimwi, utachomwa na Mungu na maisha utayakosa. Ukivuta bange kila saa uko moto, utakuwa mkorofi, utamkosea mzazi wako adabu. Kilichokupeleka rufaka usu, marafiki wabaya wabaya. Lakini pia ukiwa na marafiki wengine, atakutoa kwenu, atakupeleka jela. Unaishi na mtu wa matukio na madili hayaeleweki, utafungwa, utashutumiwa. Uislamu hautaki tukae na watu wa sampuli hiyo kabisa.
Wote hao ni marafiki wabaya. Heshima ni kitu cha bure. Pia kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utaonekana umerukwa na akili hata kama unazo. Rafiki anavaa kihuni, anaishi kihuni, kisa mwajuana, eti mimi ni mtu wa watu. Mtume hakuwa na marafiki kama hao. Alikuja tu mtu akamwita Mtume kwa sauti kali, ya Muhammad. Faajabahu Rasulullah binahwi sautihi haumu, mpaka akashtuka kwa sauti ile kali. Mwingine akamwambia waihak, ole wako, waghdhudh min sautika indaka nabii, huyu usimwite ovyo ovyo, ni mtume. Yule bwana asema la aghdhu, sizui, na ninarudia tena, naita tena. Sema unajua nitakushughulikia wewe, uwe na heshima na kiongozi. Lakini yule bwana akasema utamuita tu mtu hivi umjui, huyu swaibu yangu, huyu swaibu wangu. Ukisema swaiba maana rafiki wa kike, na hili saa nyingine tunasahau sahau. Napitiwa pitiwa, huyu swaiba wangu, swaibu wangu, nampenda, ndo maana ndo pale Mtume asema almar'u ma'a man ahabba. Lakini marafiki wa korofi hakuwa nao, alikuwa mtu wa watu. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya watu ukionekana nao heshima yako itapotea. Usikubali kupoteza utu. Heshima ni kitu kikubwa sana kuliko lolote. Kwa hiyo marafiki wabaya wote jitenge nao. Lakini pia kuna marafiki mtihani, wallahi ukiamiliana nao utaonekana ombaomba, uta experience kuomba maisha yako. Kwa kila siku wanakupa channel ya kwenda kupiga mizinga, tajiri fulani pale nitatoboa. Nasikia kwa Bakhresa, wai asubuhi tu, unawahi foleni, unapewa mzigo. Haifai kuomba kabisa, kwa dharura tu. Kwa dharura tu. Lakini sisi tutapambana na kupiga kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya rafiki utakuta zile sehemu za kula chakula zile, unamkuta baba yuko sawa, utasikia sijala bwana, nisaidie bwana, emfanye hivi. Na anamuomba mtoto wa kike. Kuomba ni fedheha, haipendezi. Lakini pia kuna rafiki ukiwa naye utakuwa mtumwa wa madeni daiman wa abada. Na madeni ndio mtihani. Kila siku anakupa channel za kwenda kukopa. Na rafiki wa mwisho ukiwa naye utarudisha usajili wa uhai mapema, utakufa mapema kabla ya siku zako. Na hii ni hatari. Khutba ilieleza kwa bayana zaidi, lakini ni taratibu kunukuu kidogo tu insha Allah Taala. Hapo nikome, nisimame. Ningependa kusimama lakini sasa sijui kama hizi maiki zitanipata. Kuna kitu tukisikie sote watu wa Busat, lakini wakati huo huo Rais wa Mawinga ameingia, naye mtambue uwepo wake. Sasa basi, ngoja nikae hapa ili hizi kamera hizi zisikie, hasa ndo nakusudia zisikie. Mabwana, Uislamu haujaacha kitu na maisha ni haya haya, isipokuwa haya maisha wallahi tuwe nayo makini. Kwanza mimi nasema mpango wa dini ni kila mmoja wetu kupata maisha yaliyokuwa nafuu, bali maisha ya juu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min saadati lmumin mar'atan saliha wa markaban saliha wa baitun saliha, ay baitun wasi'a. Wa min shiqawati lmumin mar'ata su markaba su wa baitu su, thalathatu bi thalatha. Anasema ili muumini awe na raha, Amiliki vitu vitatu, na ili muumini akose amani, aharibikiwe, akose vitu vitatu. Na hivi vitu vitatu vyote nikivitizama, mabwana, vinahitaji pesa. Cha kwanza, mar'atan saliha, mwanamke mwema, ongeza mwanamke mzuri, mwanamke choice yako. Wema unaanzia kwa mzuri, na sunna ya Mtume Muhammad ni kuoa wanawake warembo, na msimamo wa Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni walokupendezesheni ile roho, yani choice yako. Kuna mwingine anapenda black, mweusi, kuna mwingine anapenda white, kuna mwingine anapenda bonge, mwingine anapenda mwembamba, mwingine anapenda mrefu, mwingine wanaolingana lingana. Na kila mmoja kuna jicho lake sehemu limeona mpaka roho inapiga Allahu akbar. Sasa lengo la kuoa lilghadh albasar ni kwa ajili ya kuhifadhi macho. Kwa hiyo wataalamu wanasema oa kile kitu kikiweka ndani, maana mwanamke ni zaidi ya saitimira, ni zaidi ya TV. Lazima uweke kitu, kwa sababu ukienda sebleni shekhe unakutana naye, ukiingia bafuni unakutana naye, ukiingia chumba cha kulala huyo, ukiingia jikoni huyo. Bwana, kama hujamuelewa kazi unayo. Lakini kama umemuelewa, kila unapomkuta unafurahi. Kimkuta jikoni ana mbaibui wa kupikia, kimpata chumbani ana shumizi, yani unaona zile neema zake Allah mpaka mwenyewe unasema min ayatihi, kweli kabisa hizi ni katika ishara za Allah. Sallu ala nabii. Ukitoka nje, yoyote utakayemwona unahifadhi macho. Lakini chanzo cha kutokuhifadhi macho, waliokuwa naye hajafika viwango. Jamani, kweli si kweli? Wewe unataka mweupe, umepata mweusi kwa sababu kuwa na hela ya kumpata mweupe. Ukitoka nje ukikutana na mweupe, shingo kama feni, na saa nyingine unamtongoza. Unamtongoza bosi atembea na afanya kazi, so mke wake hakuwa kwenye viwango. Lakini mabwana, kuna mke uko naye kumsaliti, unaona unamkosea. Haya yote na pesa inahusika, au mnasemaje? Unajua kuna ile wacha nichukue mbaya tu nile peke yangu, huyu ndio saizi yangu. Si kweli. Money is talk, wanasema. Pesa inasema. Yaani wewe ukiwa na pesa tu tayari wewe Mwarabu shekhe, au tayari wewe mzungu tu, wanakuja wenyewe, au mnasemaje? Oh, habari kubwa. Sasa muumini akipata mke anayempenda atapata furaha na dini yake itahifadhika. Fankihu ma taba lakum, itakiwa unaoda tu. Maulana, taka nikutume yule Mawinga yule ana binti, mimi nataka nipate. Ana binti, mimi namtaka. Sasa wewe ukifika unaanzia mbali. Sheikh Mawinga, kuna kijana aitwa Othman Michael amtaka binti. Sheikh, binti anasoma. Ushamjua Othman Michael mwenyewe tunayosema. Kule ndio yule mwenye kampuni kule. Alafu unaona zile nyumba kuanzia airport mpaka kule Chanika zote zake zile. Yeye Mawinga lazima, hebu ngoja kwanza, hebu tukae vizuri. Njoo kwanza unieleze hapa. Alisema shekhe mmoja alienda posa. Alipokwenda kuposa, basi anaenda kumposea mtu kama teja teja, hana hata akhlaki njema. Hana hata akhlaki njema. Sasa Yule si teja, yani sharobalo, anataka mke. Sasa ikabidi atafute wazee wazee walionaona kama Sheikh Ali, Sheikh Minei hivi, akawapa kitu hivi, ambia kuna binti pale Ilala imehifadhi Qur'ani, mimi namtaka. Wazee walifika kwa mbwembwe, wakashushwa na gari pale, wakamposea mtu hana hata hizo sifa. Mwenye mtoto kashiba imani, asema karibuni, lakini mtoto wangu amehifadhi Qur'ani jamanini, na mnajua juu ya msahafu hakikai kitabu chengine, huyo mnayemleta Qur'ani imo. Wazee washakula mpunga tena. Mzee wa mwanzo akasema, mzima, mtu mzuri mwema kabisa, yani mtu sasa ana sifu sifu. Yule mwenye mtoto akamuuliza, kwanza wewe unaitwa mzee nani? Anasema mimi naitwa Sheikh Mtia Fatha, Mwadhini, Mufti, Ustadhi Ibrahim. Majina yote haya kutisha tisha. Akaambia unaitwa Ustadhi Ibrahim, hem nisomee suratu Ibrahim kwa moyo, kwa kuhifadhi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kumbe amehifadhi, kasoma yote. Mshenga wa pili kasema kama mambo yenyewe ndo haya tena. Haya, na wewe unaitwa nani mzee wa pili? Asema mimi naitwa mzee wa msikiti. Mtia Fatha, ambia nani? Ambia mzee Yusuf. Ambia tusomee suratu Yusuf. Naye alikuwa amehifadhi. Sasa walienda na mposaji ambaye amepambwa baada ya pesa, sharobalo. Akaambia na wewe kijana unaitwa nani? Asema wallahi, wallahi ya nini wewe unaitwa nani? Ambia mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad Allahu samad. Umeona? Kwa hiyo mke mwema. Kitu cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza markaban saliha, kipando kizuri. Lakini kitu cha tatu, nyumba nzuri. Mnajua kero ya Dar es Salaam kuhusiana na nyumba, tunaijua wenyewe, mtihani mkubwa. Allah tuondoshee nyumba za kupanga. Mnaijua kero ya daladala. Wallahi Allah atupe usafiri wetu, kuzihifadhi imani zetu. Imani zetu zinaharibika kwa kushea magari hayo, na mbali ya kutokuharibu imani, saa nyingine unabanwa mpaka unapata homa, unabanwa mpaka unajuta, alafu mmesimama, alafu gari haitembei, unachoka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mpango wa Uislamu ni mambo hayo. Sasa mabwana, kila atafutaye itakiwa apate. Kuna vitu viwili niongee kwa kifupi, vikimpata mtu, vitu viwili tu vikimpata mtu, inawezekana hapati, mambo yake yanarudi nyuma. Vitu vyenyewe ni kijicho pamoja na hasad. Vitu vyenyewe ni kijicho pamoja na hasad. Hatuna nafasi ya kuvieleza sana, lakini kila mmoja na malaika anaitwa malaika wa asili. Malaika huyu wa asili ukihusudiwa, kwa sababu yuko engo ya riziki, basi unakuta mambo yako yanaanza kuyumba, hayakai vizuri tena, yanayumba kwa ujumla. Ukihusudiwa asili, mambo yanaanza kuyumba. Kwa wale watu wanaofuatilia, kila mtu ambaye amepatwa na husda, tulishawahi kuelekeza hapa jinsi ya mtu kujikinga. Ukimwona mtu alokuhusudu, mwambie atawahi ni muhanga wa kupatwa na hasad. Nilipigwa kijicho pale pale Markaz. Allah asema wa atainahu rahmatun min indina mithlahum rahmatun min indina. Sasa hivi hasad 27, mali mara mbili tena.
Asdika, marafiki wa ukweli. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama ni makosa, usikate tamaa, hata kama upo kitandani umepooza, usiseme umeisha, utasimama. Mwenyezi Mungu ili kukutengenezea mambo yako, baina shamsi wa duhaha. Kwanza Mungu akitaka kukupa akuandikii barua wala hataji kukuandaa. Sekunde tu, sekunde tu utaona zile akili za kibinadamu
Kwisha ndio jioni hii. Lakini bwana,
ya Mungu mengi.
sasa basi, hasa utajijuaje?
Sehemu ya kwanza
Kwanza kabisa unaona kasi ya uchumi na kazi nyingi unazifanya, na ili ujue una hasadi ya uchumi, hata wale watu ambao utakawakusaidia unagombana
nao tena ugomvi unaleta wewe, yani unajichanganya mwenyewe,
alafu bado ushtuki. Mtu kakwambia njoo bwana, kuwa na subira,
umempa maneno mabovu, bwana kana nakuja kujidai roho kama ni utaji usinipe bwana. Yeye mwenyewe anasema wewe umerogwa, kumbe ndo alikuwa anahesabu mzigo. Hasadi. Yule hana neno, tatizo wewe. Yule malaika kakukimbia. Na lile jambo ambalo halikusaidii ndio utalipa kipaumbele kweli kweli, na lenye msaada na wewe unalikwepa kwa mikono yako. Katambike,
panda juu panda chini, usipoondosha hasadi bado.
bado. Je, wewe ambao
Hujabobea mambo haya ya tiba utaonaje?
unapigwa maneno
Neno tu basi unakauka mdogo. Sehemu ya pili ya hasad, automatically ikivaa katika nyoyo za watu, shekhe nikuchukia. Wanasema hata kuku wanamjua mwenye hasad, mbwa wanamjua mwenye hasad. Mbwa si wakali, ukipita wewe wewe umewachokoza hawa mbwa wewe.
wako, kumbe maskini
Maskini
una hasad.
mtihani mkubwa. Kuku anakuparua wewe sasa, mpaka mzazi wako anakuchukia.
Wako hana
Jana kaja mtu ofisini kwangu maskini, bwana, hasadi ya hatari. Eti mtu anaona ghafla macho yamezima, hapati wa kumsaidia. Yeye alikuwa anabeba kila mtu. Wa mwanzo anayemchukia sana mama yake mzazi. Sasa mtoto inakuwaje? Nikamwambia hata usiwalaumu, wewe una hasadi.
hasadi, chapigwa jicho la maana.
Ndio hiyo hiyo. Sehemu ya tatu inaweza ikaingia katika maradhi, unaumwa, lakini alama aqali ukimwona mtu alikuwepo au alisema, basi akawaze pia utakuwa kujielekeza, lakini sasa maelekezo yale
Hatuyatoi mara kwa mara. Wiki ijayo tunaweza tukalifanya ndo somo na ndo faida ya busatu letu, ila
wale waliokuwa mbali na hata sisi kuna ruqya maalum. Hasad inaondoka kwa kupiga mfano na kiraa pia tukifanyiwa, walillahi alhamdu, inaondosha hasad.
Mtume aliwasomea mpaka wale wajukuu zake Hassan na Hussein. Tumejaribu, kuna njia za kienyeji zinakubalika na wala si za Kiislamu. Watu pia wanaondosha hasadi, hasa huko kwetu milimani Tanga. Lakini pia dawa za Kiarabu zipo, mtu ukizitumia unaondosha hasadi. Hapa kwa mfano, katika dawa kuna dawa inaitwa bukhur ambayo imefanywa visomo hivyo vya hasadi, lakini kuna wikaya, lakini mbali ya wikaya, lakini pia kuna dawa inaitwa rujum. Dawa hizo ilodondoka basi dawa zenyewe maana mtu anaweza aka screenshot dawa zenyewe. Namba hii iko wapi sasa? Hizi hapa. Hii wikaya hii, hizi dawa zitamfaa mtu. Wa pili, hii ni rukia, mtu mwenye mas na aini, awe na hizo hasad, awe na mashetani, huyu dawa zake pisi 10. Kiona mkeo anapandisha pandisha, au wewe mwenyewe vitu. Kwanza mtu mwenye majini automatically ana hasad, kwa sababu majini hawezi kukuingia, lazima kwanza akutengenezea mazingira ya husda, kwa sababu hasad ni kifungo. Unamkuta mtu sasa hata akitibiwa hatibiki, kwa sababu kile kifungo kimetaiti.
Kwa hiyo automatically ana hasad. Dawa zake hizi hapa, kameramani hizi hapa umeziona. Mtu ambaye ana majini, hizi pisi 10 kama hajafika kwetu, inshallah wengi wamezitumia na tunawafanyia visomo kwa mbali, Allah anawapa siha njema. Mtu wa tatu kwa leo ni yale majini ambayo mtu asema nishasomewa na walimu kama wote, mpaka mwingine anaona pengine Qurani haiondoshi, afanyiwe kisomo alafu atumie dawa hizi hapa. Hii dawa hii ni zile dawa za uchawi mweusi, vidonge hatari. Hichi kidonge hichi viko 10, dozi ya mwezi mzima. Hii unakunywa kimoja tu, una jeuri ya kunywa viwili. Ukinywa kimoja, baada ya dakika 10 kuna matokeo matatu ya haraka. Cha kwanza, mwili unaweza ukadondosha jasho si ya kawaida, au ukatapika sana, au ikaja hali ya choo kilaini. Hii ni athari ya kuondosha sihiri katika mwili. Hivi vidonge vimechanganywa dawa 41. Mtume sallallahu ametuambia tujitibu na vyeusi viwili viko humu ndani yake. Vidonge moja amazing sana hivi. Ukisikia dawa ile uchawi mweusi, hivi vidonge vyeusi, hivi vidonge vya dhahabu, viko aina mbili. Vyote ni vidonge vya miti. Alafu unakutana na yale mafuta ambao mafuta yenyewe ni haya. Alafu kuna dawa nyingine ni hii hapa inaitwa IBTWALU SSIHRI. Yule mtu ambaye ana kisirani hapa, hizi dawa hizi anachoma tu kwa moto basi anakaa sawa. Lakini pia kuna matatizo yale ya mimba na nini, mimba zinaporomoka, hazishiki, nguvu za kiume, mashetani wanaweza wakasababisha. Kwa kifupi, kundi lao hizi hapa. Kwa ishu yoyote ya ujauzito, kwanza kuna dawa za kawaida, maradhi ya roho, na kuna maradhi ya nafsi. Kwa hiyo kama ni ishu ya nguvu za kiume za kawaida, hapa imechanganywa dawa za kawaida. Kama kuna ishu ya jini mahaba, pia anapoteza nguvu, ziko dawa zake kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo ishu ya uzazi pia ni ishu imetrend. Watu wote wanaenda wanapimwa, mwanamke mayai yako sawa, mwanaume spams wanatoka vizuri, kwa nini hawazai? Ni kuanza tu damu sijui zinafanana na hivi, saa nyingine mashetani tu wanachezea. Kwa hiyo fungu lao hili tunaenda kwa haraka. Lakini pia kuna rukia kwa ajili ya hofu. Mtu ana wasiwasi, matarajio yasiyokamilika, huyu naye amewekewa dawa zake. Dawa zake huyu ziko hapa, nzuri sana. Na rukia ya mwisho ni mambo ya uchawi tu mwilini, zipo. Nilitamani nikajua nitazielezea zote kwa fasaha, lakini kwa kifupi ni kujitahidi tu kwamba tufanye hivi, tufanye hivi kwa ajili ya ahwali ya mashetani. Taarifa muhimu, visomo vinaendelea hapa vya ruqya za sheria. Taarifa muhimu vinaendelea bila ushirikina ndani yake, na si watu wa mbali, hata watu wa Busati usione tabu. Haya mambo si tushayavalia nguo, usiwe unafika hapa alafu unaondoka na husna zako. Hasa mtu wa Busati tutambeba kwa kiasi kikubwa sana ili apate uzima. Tulishatoa ofa ya mambo ya hijama chuku, tulishatoa ofa mambo ya hasadi, lakini pia yakitokea matatizo hayo pia vile vile nayo tutasaidiana, bali ya maarifa yanayopatikana juu ya vitu hivyo. Lakini pia si dhambi ukaibeba familia yako ukaja kuizingua, kwa sababu matatizo ukweli tunayo, na haipendezi mke wa mwalimu anapandisha, limekushinda umenyamaza tu, itakuja kukuaibisha. Siku akipita sehemu kwa wale watu wanaopiga kelele Yesu Yesu, naonekana mkeo chini, si unaona bwana, wana majini hawa. Kumbe Uislamu na mambo ya majini majini mabaina samai wal ardhi. Lakini pia maustadhi wa madrasa mna hasadi nyingi sana, hasa mtu akiwa anatoa watoto waliokuwa mahiri. Kuna baadhi ya maustadhi wanaishia hivyo hivyo. Wallahi, maustadhi kama hawa unawakuta watoto wanaowatoa na vipaji, lakini ile hasadi iliyompata hawamsaidii mwalimu. Kuna walimu wamewatoa watoto wamekuwa matajiri, Lakini mwalimu vile vile kima cha chini, watoto wakianza kuwa na mafanikio mazuri wanakimbilia chuo chengine, wamewaanza wewe. Walimu pia nao wanapatwa na hasad sana sana. Kwa hiyo hii mitihani tunayo na ni jamii tunaoenda nayo. Narudia kwa kufunga maneno, mimi binafsi ni mtu ambaye najiadjust kweli kweli. Nikihisi tu mambo siyaelewi, lazima nianze kujipigiza vitu vya hasad. Binafsi mimi ni mdau wa kutumia hizi dawa na ninashiriki sana visomo. Hata simu yangu yote hii, ukiitizama hii simu yangu, sina muda wa kuifungua, nimedownload kila adhiya, kila adawati, kila adhkari, kila dua, kila jinsi ya kujiondoshea masi na aini na hasad, ili tupate kupuka salama, kwa sababu hasa hapa mjini hapa waweza ukachezewa ukakosa mpaka hela ya watoto na ndoa ikavunjika, ukajikuta kama msela na dini ikakushinda, na dini ikakushinda. So mambo mazuri kila mmoja anayatafuta kwa kasi kweli kweli. Kwa hiyo pale unapotaka kusimama lazima utengeneze mazingira. La mwisho kwa umuhimu, yule ambaye mambo yake hayako tabtabu yanaenda vizuri, asisubiri yawe tabtabu. Hapo ndo tunapojisahau. Mbona riziki napata vizuri? Shekhe, ukipita na gari watu wengi wanatamani na wao wangekuwa na gari kama ile. Ukipata na kakanzu tu, da, ile kanzu ile si mchezo, anazo. Sasa umejiwekea ulinzi gani? Ukitaka kuruka agana na nyonga mapema. Insha Allahu Taala tupate hivi sasa maneno matamu, huu ndo wakati wake, ili tupate kuswali, tupate maneno matamu kwa Sheikh Muhammad Muhia. Hivi sasa tupate maneno yake matamu mazuri, na huu ndo wakati. Alafu baada ya hapo tutapata salamu ndogo za mgeni wetu, imamu wetu na Sheikh Maulana. Alafu baada ya hapo tutapata dua ya pamoja, tutasali, alafu tupate riziki ambayo tumeandaliwa insha Allahu Taala. Lakini nyote tunakupendeni kwa ajili ya Allah. Sheikh Omar, Sheikh Muhammad, karibu sana Sheikh. Naona kiti hichi kitakufaa zaidi.